Mzalendo, msikivu, mwenye kujitoa kikamilifu katika kulipigania taifa la Tanzania katika swala zima la kimaendeleo. Mwanamke huyo si mwingine bali ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, ambaye pia ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe, Dar es Salaam. Atakuwa anauwasilishia umma wa Tanzania kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, huku akitoa matarajio mapya ya ilani ijayo ya 2025-2030. Hivyo basi, huu ni mkutano mkubwa wa kuzindua kampeni za kinyang'anyiro cha urais, ubunge pamoja na udiwani. Naomba ndugu wa Tanzania mnaoishi ndani ya mkoa huu wa Pwani tujitokeze kwa wingi sana, tukawe mashuhuda wa Watanzania wenzetu mahali tunakoishi. Jambo la pili, ndugu zangu waandishi wa habari, ambalo nilipaswa nilizungumze mbele ya umma wa Watanzania wote walioko ndani ya mkoa wa Pwani ni swala la wana CCM wanaokihama chama chetu. Ndugu zangu, wako wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao waliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi kwa kuomba nafasi mbalimbali. Ziko nafasi za udiwani viti maalum, udiwani wa kata, ubunge viti maalum na ubunge wa majimbo. Lakini pia wako wana CCM ambao wao waliomba nafasi hizo na majina yao yaliteuliwa, lakini kura hazikuweza kutosha baada ya kuingia kwenye kinyang'anyiro. Naomba niuhabarishe umma wa Tanzania, wanachama hao wameanza kukihama chama chetu na sisi hatuwezi kuwazuia mapenzi yao. Tunaamini Chama cha Mapinduzi ni chama dume, ni chama ambacho kinaongoza kuwa na wanachama wengi Tanzania, ni chama ambacho kinaongoza kuwa na wanachama wengi Afrika, lakini pia katika dunia ni chama kinachoshika namba 9 kwa kuwa na wanachama wengi. Mkoa wetu wa Pwani unawaasa sana wale wote ambao wanafanya maamuzi ambayo hayana afya ya akili kwa kukihama chama chetu. Na watu wakumbuke ya kwamba chama chetu hakijamtuma mtu yeyote kwenda upinzani na wala hakitamtuma mwanachama yeyote kwenda upinzani, kwa sababu hizo sio tabia za CCM. Lakini pia wako wana CCM vivuri ambao wao wamekuwa wakiwashabikia wengine kukihama chama chetu, lakini pia wakituzunguka kwa kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine. Naombeni sana Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, akili ya kuambiwa changanya na yako. Kwa hiyo niwaombe sana wana CCM wenzangu, tuendelee kuleta umoja, upendo na mshikamano. Jambo la tatu ambalo napaswa kulizungumza mbele yenu ni kwamba chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho kinafuata taratibu za vikao. Hivi karibuni Halmashauri Kuu ya CCM Taifa iliweza kufanya uteuzi wa wabunge katika nchi yetu ya Tanzania, hususani mkoa wetu wa Pwani. Na ninyi kama waandishi wa habari, taarifa hizi mlizipata kupitia katibu wetu aliyekuwa katibu wetu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, CPE Amos Makalla. Alielezea kwa kina kwamba walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi wamepita kwenye vikao halali. Niwaombe sana wale wote walioteuliwa kwenye nafasi za ubunge pamoja na udiwani, nendeni mkapeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Chama hiki kimewaamini sana, na chama hiki kimeona nyakati hizi mnatosha kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Nendeni mkiwa mstari wa mbele na mkiwa kifua mbele kwa yale yote yaliyotekelezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameachilia miradi mingi sana katika majimbo yetu, katika kata zetu. Hivyo basi, tutumie fursa hii kwa uaminifu kabisa kuwahabarisha Watanzania wote yale yote yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi, niwatakie kila laheri na mafanikio mema katika kampeni zenu zote. Asanteni sana.